Okay, mambo vipi? Habari na karibu tena kwenye account yetu hii au channel yetu hii ya YouTube ili kusudi tuweze kupeana mafunzo ambayo tunatoana kila siku, tunapeana kila siku. Kwa hiyo cha kwanza kabisa kabla hujafanya chochote ningekuomba usubscribe channel hii ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata update zote za msingi, kwa sababu tumekuwa tukitoa mafunzo kadha wa kadha. Kumbuka muda wote tunaelekezana jinsi ambavyo unaweza kujiajiri kupitia simu yako na unaweza kuingiza kipato cha kutosha kupitia simu yako. Sasa tunavyokuwa na mafunzo kama haya, make sure unayazingatia, na ukishayazingatia hakika unayafanyia kazi vizuri. Hakikisha unayafanyia kazi vizuri. Basi kitu cha kwanza kabisa, siku ya leo tutaenda kuelezea baadhi ya vitu ambavyo vinaelezea ni kwa nini watu wengi wanafeli katika network marketing. Kumbuka network marketing ni moja kati ya biashara ambayo inawafanya watu wengi sana waweze kufanikiwa na wanafika mbali. Unakuta shuhuda nyingi sana, watu wakiishi maisha mazuri, watu wakionyesha uhalisia wa maisha yao jinsi ulivyo. Lakini nini kinasababisha mpaka wengine wanafeli? Yani kwa nini wanashindwa kutimiza malengo yao katika network marketing? Sasa katika hii video tazama mpaka mwisho utaelewa vizuri jinsi ambavyo watu wanafeli, yani kwa nini, sababu ni zipi. Sasa bila kupoteza wakati, nisiwe mwongeaji sana, acha nimkaribishe Mentor Sadun TZ aweze kuelezea jinsi ambavyo sababu zilivyo zinazowafanya watu wengi wafeli katika hii biashara. Kwa hiyo moja kwa moja ni kuache utazame hapa, na baada ya hapo basi utaandika hapo kwenye comment, je, wewe unafeli kwa nini? Na kama haitoshi, ukihitaji msaada zaidi basi utachukua namba za WhatsApp zinazoonekana hapa, namba yangu unayoiona hapo, lakini pia namba ya Saduni itaonekana kwenye network ya Saduni itaonekana kwenye video hapa atakapoanza kuongea. Pia utatafuta WhatsApp. Uje WhatsApp tuambie kwamba mimi nafeli kwa sababu ya hivi, mimi nafeli kwa sababu ya hivi, natamani ingekuwa hivi, ningefanya hivi. Na sisi tuko maalum kwa ajili ya kuweza kukusaidia. Bila kupoteza wakati.
Yes. Hapa nilitaka nikupatie sababu mbalimbali za kwa nini watu wanafeli kwenye affiliate program au kwenye affiliate marketing kwa lugha nyingine. Sababu ya kwanza kabisa ni watu kutokuwa wavumilivu. Usipokuwa mvumilivu kwenye biashara ambayo unaifanya, ni lazima uferi. Unaona? Tuassume umejoin biashara mojawapo au umeanza kufanya biashara kwa muda huo. Mara ghafla ametokea rafiki yako anakuambia kuna kitu kingine. Hujafanya kile ambacho unakifanya kwa muda huu, unakimbilia kile kitu kingine kipya, which means haujawa mvumilivu. Lazima ufeli kwenye biashara ambayo unaifanya. Kitu kingine ambacho kinafanya watu wengi sana wanafeli ni kukosa maarifa na ujuzi. Unaona? Tutolee mfano, unakuwa na business fund kwenye marketing au umejoin platform fulani kwenye mtandao, lakini haui na ujuzi wa jinsi gani ya kupromote biashara ambayo unaifanya, lazima uferi. Yani lazima uferi. Kutokuwa na ujuzi, lazima uferi. Kitu kingine ambacho kinafanya watu waferi sana kwenye affiliate marketing au affiliate program ni kushindwa kujenga uhusiano mzuri na hadhira. Tunavyozungumzia hadhira ni wale watazamaji ambao wanaangalia biashara ambayo unaifanya. Nitolee mfano, wewe unafanya affiliate marketing. Biashara yako kubwa unapost kwa status. So pale kwa status hauoneshi watu vizuri biashara ambayo unaifanya. So unaweza kukosa wateja wengi kutokana na unavyoweka mipangilio yako vizuri. So kukosa wateja wengi lazima ikupelekee wewe kufeli. Kitu kingine ni kutochagua sehemu sahihi ya sehemu gani ufanyie biashara yako. Usipochagua sehemu sahihi nayo inapelekea mtu kufeli. Kitu kingine ni kutokuwa na mikakati sahihi kwenye biashara ambayo unaifanya. Usipokuwa na mikakati sahihi nayo pia inapelekea kufeli. Finally, kiufupi, affiliate marketing au affiliate program inahitaji juhudi, inahitaji uvumilivu, vile vile kufanya kile ambacho unafunzwa na kukifanyia kazi. Hapo lazima ufaulu unapofanya kitu hivyo.